Alafu hapo nikasikia watu wamepiga nduru, wamekuja pande ya juu. Kumbe huyu jamaa amejikata bwana, sehemu ya nyeti ama asiri. Alafu kutoka hapo hata mimi nimejaribu kidogo, tukaongea na wakubwa wengine walikuwa pale. OCS amechukua hiyo hatua, huyo mtu amepelekwa hospitali. Lakini alikuwa anaongea hivi kama hajui venye anaongea, lakini bado alikuwa amekata ama amejikata.
Ametumia kujikata.
Nimeona yenye imetolewa hapa, imetolewa kisu na wembe. Hiyo ndio imetolewa hapa. Na nimeshuhudia.
Na jamaa anaishi.
Lakini akaanga kwa nyumba peke yake, huwa haongei na mtu, na amejikata sehemu zake za siri. Lakini kufika pale tukashangaa, kwa sababu hata ile sehemu ambayo alikuwa amejikata haikuwa ikionekana, ni kama alichukua akarusha kwa choo. Na ile ambayo imefanya afanye hii mambo, hatujui kama ni mapenzi ambayo ilizidi ama ni mapenzi ambayo ilipungua, kwa sababu watu wengi sana wako na haja na hiyo kitu, lakini yeye mwenyewe hana haja naye na ameikata, na hata damu yake imemwagika sana, na dakika mwisho amepelekwa hospitali ambapo hatujui hali yake. Na cha kuongezea ni kwamba huyu ni mtu ambaye hatumjui, si ile ambayo tunasema ya kwamba ni mkaaji wa hapa, ni kama anafanya vibarua kule Kwale, na ni mtu ambaye kila wakati ukimsalimia anajifanya mokolino na anajifanya mtakatifu. Hata ukienda kumuongelesha hawezi kuongelesha, anajifanyanga ya kwamba he is so holy. Kwa hivyo hatumuelewi nini ambayo kimefanya ajifanye hivyo, na hata mpaka wa sasa hatujaelewa. Lakini kile ambacho tumeshuhudia ni kwamba katika maisha yake yote ya ulimwengu huu hatawahi fanya mapenzi na mtu, kwa sababu sehemu yake hapa mbele imetolewa. Kwa hivyo hiyo ndio tumejua, ni kama tu alikuwa tu anataka tu kujiconcentrate. Yeah.